Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi kuelekea katika siku ya mwananchi, siku ya kesho, siku ya kibabe. Siku ya jana mnyama amefanya tukio lake ama tamasha lake Simba Day katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo yalikuwa mazuri, mambo yalikuwa wonders. Mbele yangu hapa nipo na shabiki wa Young Africans Kizinga, captain la mashabiki.
Yes, mimi hapa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa.
Naona upo kazini.
Ndio. Nipo kazini, unaona kituo hichi?
Nakiona.
Wana Yanga wote wa kituo cha makumbusho hapa stendi.
Ndio.
Waje wajipatie tiketi zao, zinakwisha jamani. Zinakwisha, wakazi wa makumbusho, Kijitonyama, Mwenge, Mlalakuwa, kote huko, Mwananyamala, mkuje.
Ndio.
Msije mkaanza kulalamika, Yanga inawapenda. Miongoni mwa timu ambazo zinawapenda watu wao pamoja na Dar es Salaam Young Africans.
Ndio.
Leo hii Yanga ilikuwa haijapata kituo na makumbusho walikuwa hawajapata kituo, lakini leo hii Dar es Salaam Young Africans wamewasogezea mwamvuli kama unavyoona.
Ndio.
Wanakuja kujipatia tiketi zao, wanakwepa usumbufu.
Ndio.
Kwa hiyo wanaendelea kuja na waendelee kuja.
Ndio.
Yeah.
Kizinga, siku ya jana tuweza kuona mtani wako akifanya tamasha lake la Simba Day. Wenyewe wanakuambia lile halina comeback.
Sawa, wananiambia mimi au wanawaambia watu?
Wanawaambia
Sawa, waache waseme, si maneno yao.
Ndio.
Sawa, kama halina linalo basi sawa.
Ndio.
Kila mtu ana jambo lake. Mimi nina jambo langu siku ya kesho. Nasema na wananchi, wana Yanga, tuendelee kukata tiketi zetu kwa wingi ili kuelekea siku ya Ijumaa ya kesho.
Ndio.
Kiukweli kama hutofika siku ya kesho Benjamin Mkapa, unaweza ukajilaumu sana kwa matukio yatakayokuwa yamefanyika pale Benjamin Mkapa. Amini ninachokwambia, viongozi wametuandalia burudani ya kutosha. Njoo mwana Yanga popote ulipo, uende ukashuhudie timu yako bora, timu ambayo imeboreshwa kidogo, yani timu ambayo imefanyiwa maboresho kidogo, katika timu ambayo imemfunga Simba goli 2-0, yani kikosi kile kilichompiga Simba chuma 2, ameondoka mchezaji huyu. Sasa pale wamejazia jazia nyama, kuna Boeli, hujamuona wewe mwananchi, kuna Mohamed Doumbia, Pass Master, AI, njoo muone pale, umeelewa?
Ndio.
Kuna Celestine Ecua, mafuta ya ndege, umeelewa?
Nakuelewa.
Celestine Ecua nini?
Mafuta ya ndege.
Mafuta ya ndege, mafuta ghali kabisa, sio? Umeelewa?
Nakuelewa.
Kuna Ofre Chikola anatema kushoto anafukia kulia.
Wanakuambia wana Nabi Kamara, Messi mpya.
Hatari. Wao. Sawa, lakini mimi ninawazungumzia wananchi waje kuwaona watu wao, sio? Umeelewa? Ehe. Kuna mtu kama Kouma, umeelewa? Kuna mtu mmoja hujamuona, ya Ilahi Toba Maulana, umeelewa?
Ndio.
Musa Bala Conte, huyu ni kiungo mkabaji. Mimi mara nyingi napenda kumuita daktari wa maradhi sugu katika eneo la katikati pale.
Ndio.
Anatibu vizuri sana. Njoo mwananchi uende ukamshuhudie, ukamuone. Hujamuona wewe.
Ndio.
Njoo uone balaa. Njoo ukamuone Clement Mzize amebaki, viongozi wameona wamepambana pambana amebaki.
Ndio. Ndio.
Njoo ukamshuhudie Mohamed Hussein Zimbwe. Wengi mlikuwa mnamfahamu upande wa pili alikuwa mpaka amekuwa mweusi sana.
Ndio.
Lakini sasa hivi kwa Dar es Salaam Africans nenda kamshuhudie, anang'aa vizuri sana. Anang'aa hivi.
Nakuja na malizia nakuja
Yaani amekuwa mweupe. Yaani sasa hivi kwa sisi watu wa Kigoma tunasema Asanu Kwezi. Yaani Asanu Kwezi. Yaani anafanana na mwezi.
anafanana.
Sisi watu kutoka Halal Bait kule Kigoma tunasema Asanu Kwezi Mohamed Hussein.
Kizinga, kesho ni siku ya Yanga Day, lakini mpaka hivi sasa tiketi bado sio sold out. Tiketi bado zinaendelea kuuzika. Hii inachagizwa na nini? Wananchi kuto kununua tiketi mpaka hivi sasa. Watani zenu siku mbili kabla ya tukio lao mambo yalikuwa sold out.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wana Yanga sio kwamba wanunui tiketi. Wananunua tiketi vizuri sana na wanakwenda vizuri. Niseme na wana Yanga tu, ukichelewa utakuta hamna hata kitu. Sold out muda sio mrefu inatokea. Sio, umeelewa? Wana Yanga wananunua tiketi. Kumbuka hii ni biashara. Mtu ana kazi zake anakwenda ananunua tiketi. Sisi tumeanza alifu mpaka tuje tujaze juu tufunge ukurasa. Sio hao unaowasema wewe. Tiketi zimeshagauzwa kipindi hicho, wamefanya na dhuluma. Sio, umeelewa? Tiketi 45,000 zilikuwa tayari zimeshauzwa kwa ajili ya fainali ya nini? Ya shirikisho. Katika hizo tiketi 45,000 ya Kizinga imo. Nimefanyiwa dhuluma, sikupewa hela yangu. Mimi nililipa kwa ajili ya kwenda kuangalia fainali ya shirikisho.
Walisema Simba Day lazima uende.
Sasa Simba Day mimi inanihusu nini?
Na ile ilikuwa ni michuano ya kafu.
Tuliwaona lakini mashabiki wa Young Africans wale.
Wao, mimi nilikata tiketi ya shilingi 7,000 nikaiangalia timu yangu kutoka huko anakotokea marehemu babu yangu Arabuni Morocco huko. Haya nimeiona wapi? Sijakwenda, hela yangu imekwenda na maji. Matapeli ndio maana hawafanikiwi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wale walikuwa tayari wameshauza 45,000 tiketi. Zikabaki tiketi zimebaki 15,000, si ndio? Tiketi 15,000 ndani ya siku mbili unauza zinakwisha. Kwa hiyo zile tiketi zilizouzwa 45,000 mule kuna watu ambao wapo, kuna wengine hawapo, kuna watu wenye kadi, wengine hawana kadi, tiketi hai, tiketi zingine hazipo. Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kitu kile kilichofanyika wakati ule, walichoamua kukifanya siku ya jana ni kuamua sasa mapema sana, kwa kuwa ni sold out, mapema sana kuficha aibu, wakaamua kwenda kuyafungulia mageti mapema, kwa sababu wewe ulioko nyumbani na umekwenda kuangalia tiketi iko sold out, tiketi zilizouzwa ni 15,000 tu, lakini hao wengine tiketi 15,000, hawa kwenye hao 45 wengine watakuwa hawapo. Mwisho wa siku uwanja utakuwa na mapengo. Kwa hiyo hapa cha kufanya nini? Mapema tu saa 3 fungueni mageti, watu wakimbie, chukueni. Sasa ngoja kwanza, ngoja katika kufungua mageti, wewe ulioko nyumbani unaona tayari Benjamin Mkapa wameamua kufungulia na huna tiketi, unafanyaje?
Ya Kizinga. Young Africans.
Unakwenda uendi? Unakwenda uendi? Umeambiwa milango imefunguliwa, watu wanaingia tu bure.
Kwa Simba wamejaza kwa bure.
Ndio.
Full house ya Simba.
Yabu ni bure.
Full house ya Simba.
Bure. Na kuuliza wewe, milango imefunguliwa saa ngapi?
Wamefungua mapema saa 2.
Watu waliingia au kuingia?
Walikuwa wameanza kuingia.
Walikaguliwa tiketi?
Walikaguliwa.
Hapana. Kwa mkweli kuna wakati wamefungua milango watu wameingia bure. Sio, umeelewa?
Young Africans kesho mnaenda kuujaza uwanja.
Ndio.
Wanasema mashabiki wa Young Africans hamwingii uwanjani mpaka anamotisha.
Hao wanasema motisha gani?
Mpaka supu.
Hapana. Ile supu iliyotolewa ni kwa ajili ya wale watu ambao wamekwenda kujitolea damu. Sisi supu yetu tunakunywa tukimfunga Simba. Na nikuhakikishie tarehe 16, tarehe tunatiki.
16.
Tarehe 16 tunatiki Benjamin Mkapa.
Munatiki.
Tarehe 17,
Tarehe 16 hiyo hiyo watani zenu wamewaandalia vichwa.
nielewe kwanza, sijamaliza unarukia beki kisiki. Ndio maana hujapata tuzo msimu huu, tuzo hamna. Nisikilize vizuri. Umeelewa? Tarehe 16 tunatiki. Tarehe 17 tunakula supu, na tumewaomba viongozi wa Yanga, tafadhalini, tumekula kila aina ya mnyama.
Ndio.
Tumekula supu ya ngamia, ng'ombe, mbuzi, kuku. Tunahitaji supu ya mnyama anayeitwa Simba. Mimi sijawahi kula ile misharubu ile. Yaani tutakula mpaka ile mingozi, minyamanyama, minyoya yote ile.
Kipindi ambacho Yanga mnakunywa ama mnakula supu, watani zenu wanajiandaa na vumbi la Kongo, wanakula mbata, wanakula karanga kwa ajili ya kutoa vichwa Kisinga.
Ulielewa maana ya ile nyundo? Nyundo unaelewa maana yake? Slogan yetu tunasema tunapiga wapi?
Sasa Kizinga, unataka kichwa cha nani wewe?
Tulisema tunapiga kichwani.
Piga kichwani.
Tulisema tunapiga kichwani kwa yeyote tutakayekutana naye tunapiga wapi?
Kichwani.
Sasa kama una vichwa zaidi ya viwili tutapiga. Sisi tunafanyaje?
Mtapiga.
Tunapiga.
Na wapo tayari kuapa.
Umeelewa? Kutupa kichwa. Sasa nataka nikuulize wewe swali, beki kisiki. Wana ulijali wao wameutoa wapi?
Mimi sielewi Kizinga.
Sasa ndio nakuuliza hivi mwanaume ambaye umeupoteza ulijali wako mara ya 5 mfululizo mbele ya kidume, umepoteza ulijali, Ahmed Ally amepoteza ulijali mara ya 5 mfululizo, unapata wapi ujeuri wa kula karanga? Kolo huyo achana naye. Unapata wapi ujeuri wa kula karanga? Mishavu imewatuna jibi 64 Mandala wanakula karanga. Mpaka karanga na miogo imeadimika mtaani huko.
Wanasema maandalizi kwa ajili ya Yanga.
Ujasiri wao wanautoa wapi na kati wao miaka mara 5 mfululizo wanapokea tu?
Wengine wanasema umeenda mbali watavipaka na mafuta.
Sasa umeshaambiwa kichwa ambacho kiko uti we bwana wewe, tuzingatie misingi. Twende kazi. Mwananchi njoo Benjamin Mkapa. Njoo Benjamin Mkapa tukaujaze uwanja.
Vipi lakini mtani wako jana alitisha?
Kwa timu ile ile pale ile. Nikwambie ukweli, kwa timu ile niwaambie wanayanga wale wote ambao hamjawahi kuliona tabasamu la kocha wetu. Tarehe 16 kuanzia goli la 4 kupanda juu, kuwa makini na kumwangalia kocha wetu. Utalishuhudia tabasamu lake, kwa sababu taarifa nilizonazo, ili ulishuhudia tabasamu la kocha wetu ni kuanzia goli 5 kupanda juu.
Kiongozi wa Simba siku ya jana alisema msimu huu ni moto, ni moto, ni moto. Ubaya ubwela season 2.
Kiongozi upi? Wanao wengi.
Magori.
Yeye ndo alisema. Na yule mzee mwingine wanamuita nani yule wakina Dewji Dewji, anaitwa nani yule mzee?
Azim Dewji.
Alisemaje?
Kupata bahati ya kumsikia.
Nenda kamsikilize, anasema hawakuwa na mchezo mzuri na hawajafanya vizuri, timu bado haijawa na muunganiko, tuwape muda. Nenda kafuatilie mazungumzo yake, anasema timu hii ni sio muongo na mnafiki, timu hii sio nzuri, timu hii bado, timu hii haiwezi kucheza na Yanga. Kwa Yanga hii inayoiona, kwa timu hii tunaenda kupigwa kichwani kweli. Alisema kama uamini, naenda kamsikilize maneno yake.
Ndio.
Ila ninachokuambia mimi, wallahi nakuapia, kwa timu hiyo niliyoiona mimi jana, timu yao hiyo, kwa timu yao hiyo niliyoiona jana, kama unajijua wewe una maradhi, pressure, kifua kikuu, yale ambayo mlio mkubwa ukisikika, nywele nyeupe ikiwa anafanya hivi, Mohamed Doumbia akiwa anatoa assist, anakwenda Boel kwenda kuweka. Ndugu yangu, sije Benjamin Mkapa, tafadhali, utakwenda kuwasumbua watu wa huduma ya kwanza. Ukitoka hapo na familia yako Aba Mansura, ina lillahi. Nenda kawaambie, sikilize, nenda kawaambie.
Tarehe 16.
Ogopa. Sasa inakupeleka kwa huko nje. Wafaransa wanasema ntabresema, yani ogopa. Si umeelewa? Yani mtu ambaye anakwenda kwa watoto yatima, kwa wazee wasiojiweza, anapeleka swadaka, halafu wale watoto wanamuelekea Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa hichi kidogo walichotoa Dar es Salaam Young Africans, kwa hichi kikubwa walichotoa viongozi wa Yanga, kawafungulie milango ya riziki, kawajalie washinde kila mchezo. Mtoto mdogo dua yake juu haina pazia, kwa Mwenyezi Mungu ni kujibu tu. Malaika walioko eneo la kati wanafurahia na watoto wale, sio umeelewa? Lakini mtu anakwenda kwenye makaburi aliyolala, anakwenda kutaka huruma. Una akili kweli? Ndio maana nimewaomba viongozi wote wa TFF, tutafutieni pale getini wakati wa kuingia, mtuwekee mashine za kuskani akili. Huwezi kuwa akili zako haziko sawa, unakwenda kwa mtu aliyelala, unakwenda kumuomba msaada. Ushirikina! Mwenyezi Mungu kakataza ushirikina. Washirikina hawa ndio maana wafanikiwi. Wewe unakwenda kumuomba mtu aliyelala kwamba tujalie tuweze kumfunga Yanga. Uliyelala amka ukatusaidie tuweze kurudisha makombe. Kweli? Yaani aliyelala akakusaidia wewe, una akili?
Wamebugi.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kuniumba na kunijalia kuwa shabiki wa Yanga. Ningekuwa kwenye mateso mimi, mwili huu ningeupata wapi? Leo hii nasimamia mauzo ya tiketi hapa, wananchi wanakuja. Mwili huu hapa ni kwa na kilo 55 kupitia uongozi wa Dar es Salaam Young Africans.
Kwa raha za Yanga.
She, una rais wa vilabu vyote barani Afrika. Engineer Hersi anakaa yeye na rais wa FIFA, wanajenga, wanakaa wanadiscuss kuhusu mpira wa dunia. We nani? Viongozi wao wamekaa na zurura zurura. Juzi kati unamuona Ibrahim Samuel, mkurugenzi wa wanachama, yuko Mbeya, anauza matofali ya wanachama. Tena kwanza una bahati ujue, ungenikosa ujue. Mimi shabiki mwenye gharama sasa hivi.
Bilioni 100.
Mimi shabiki wa bilioni 100.
Wanasema ya mchongo.
Wewe ukanifananisha na Kisugu Mandala, hana hata kadi. Mimi na kadi yangu ya wanachama, shabiki wa bilioni 100. Wewe ungenipata wapi? Engineer Hersi yuko huko anaudiskasi mpira wa dunia. Ibrahim Samuel anauza matofali Mbeya. Arafati alikuwa anarekebisha kuhusiana na Yanga Day. GSM bosi yuko Avic Town anaangalia mazoezi na anakaa kwenye kiti cha plastiki. Viongozi wao wanazurura mtaani wanakula kula karanga. Usifananishe, utake radhi bwana. Wakati mwingine mkija mtakutana na reception kule, kumpata Kizinga ni gharama wa bilioni 100.
Shukrani sana Kizinga.
Asante sana.